Anajo soreja.
Yaani unauliza naenda wapi? Hupaswi kujua napoenda wala hutakiwi kujua nachoenda kufanya huko niendako. Tena yani tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Sawa? Mimi nimechoka kuishi maisha haya. Asubuhi asubuhi kutwa shambani. Napoamka asubuhi ni kuwaza jembe tu, kuwaza shamba tu. Hayo maisha mimi nimeyachoka na sitaki kuyaishi tena. Na ndio maana umeona nina begi langu hapa ninaondoka.
Wadada kakina maisha akakati aho ahonale kuchora getukalize bengwene kereke wize wigashe na nene ulizika hange wadada genduke.
Sikiliza nikwambie, hizi shida za hapa nyumbani kwako ndizo nilizozichoka mimi. Yaani asubuhi naamka nawaza mtoto mwingine mgongoni, mwingine mkononi, huku jembe, huku niweze kwenda kushinda shambani na watoto na wanyanyasa na watesa kisa nini? Naenda kutafuta maisha yangu mengine kwa sababu haya maisha ninayoyaishi hapa kwako mimi nimeyachoka. Ulinitoa kwetu kuja kunyanyasia kwenda kulima huko shambani.
Nani wakunyanyasa uyu wakunyanyasa nani wakutesa hena?
Nimekuwa wewe hapo ndio unaninyanyasa. Wewe unafikiri uninyanyasi?
Wateseka kaya kaya wewe kesho wakaiwa.
Wewe unaona mimi maisha napenda? Eti unateseka. Wewe unaona mimi haya maisha ninayapenda? Kutwa kushinda shambani na watoto mimi ninataka. Sijaja hapo kwako kunyanyasika mimi, nimekuja kuolewa, nile, nivae, unitunze. Sio naamka asubuhi nawaza shambani. Naamka asubuhi nawaza shambani. Hakuna kinachoendelea hapa nyumbani. Nini hicho ndicho nilichokuja kutafuta hapa?
Ahonale kuchora ahonale kuchora watata kune na linimi nuru watata bagi na maisha ki ukalizika bengwene kereke tujage tukeshitoweje maisha hange hawande kunile wadada kulima hamandu kiru.
Yaani tatizo ni shamba lako hilo la asubuhi kwenda kulima mimi, na hapa nyumbani hizi shida zimenichosha. Sasa baki na hawa watoto wako. Kama umeshindwa kuwalea wewe na ukichoka kuwalea wewe, watafutie mama mwingine wa kuwalea, lakini sio mimi. Kazi yako imeshakuwa ni kunizalisha mtoto huyu na huyu, yani hawaendani kuwa wawili. Sasa sikiza nikwambie, nimekuja hapa kuolewa. Nimekuja, kazi yangu hapa ilikuwa ni kula, kuvaa, kunywa, kuzaa. Sasa kama watoto nimeshazaa hawa hapa, sioni malezi ambayo unatakiwa unilee mimi. Yaani sioni kwako. Sasa mimi nimekupa vitu unavyovitaka vyote. Watoto hapa wawili baba nimekuzalia. Bado nataka kitu gani kingine kutoka kwangu? Kuninyanyasa, kunikondesha kila siku mtoto watu, nakosa mwili kwa ajili ya makazi magumu. Nimekuja kulima mimi hapa. Mimi wewe nitoka tu ulikuja kwetu kujitambulisha kwamba huyu binti yenu mimi namtaka kwa ajili ya aende akanilimie shamba langu. Kutwa nzima shambani. Watoto wanisumbue, wao unichanganye, shamba linichanganye. Unataka nife na mawazo? Unataka nife na hizi shida za hapa kwako? Baki nazo mwenyewe mimi yani nimezichoka. Imefikia mwisho. Asubuhi hamna cha chai wala nini, jembe kutwa nzima nashinda nalo. Nikakiona chakula cha mchana saa 8. Tena chakula chenye ugali mlenda. Usiku ugali mlenda. Yaani hapa kwako tukibadili mboga sana siku tumekula vizuri nchi maboyo.
Kwa maisha kwana maisha kakandiwa kwa kina maisha kakandiwa kwa kina.
Yaani maisha kila siku mlenda. Mimi nimekuwa sungula. Hizi shida kwa nazo mwenyewe mimi sizitaki. Sikutoka nyumbani kwetu huko nilikolelewa na wazazi wangu kuja kunyanyasikia hapo kwako. Baki na maisha yako, baki na watoto wako. Sijui umenielewa. Tena sikiza nikwambie, isije ikatokea hata siku moja umethubutu kunitafuta popote pale nitakapokuwa. Hata kama ukisikia nimo ndani ya hiki kijiji, ukisikia nipo pengine, niache kama nilivyo nikatafute maisha yangu. Na ninavyoondoa mguu wangu hapa, mkataba wangu mimi na wewe umefikia mwisho. Yaani leo hivi ninavyoongea na wewe hapa ndio mwisho. Baki na hao watoto wako hao makinda yako hao, baki nao wewe. Usije ukanitafuta tena.
Yaraga hanga nane. Nemo noni ne ngomari amasara gako. Kwa kweli dunia yenda sana. Yaani ule kama wake kindoro rogi kure na kure uriji hari ruru. Seba. Na hene na mpire na kutobora twa maisha ga. Machungu sana.
Sasa huku hatutakuwa na muda mrefu sana, hasa mimi nalazimika muda sio mrefu kurudi. Lakini kitu kingine, unitafutie wasanii wachanga ambao hawajiwezi ili niweze kuwasupport kwa namna moja ama nyingine, na wao wafikie malengo, hasa wale waigizaji.
Nitajaribu kutafutia, na kwa sababu kama unavyojua mimi mkeo ambavyo ninavyojua kutembea, Na kijiji nakijua. Kwa hiyo sidhani kama nitakosa wawili watatu, ila kwenye hiki kijiji wengi wao wasanii waliopo huku ni waimbaji, wanapenda sana kuimba.
Msanii yoyote ambaye unaamini kwamba hajiwezi, iwe mwigizaji, iwe mwimbaji, mimi nitajitahidi kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Ujue kuna surprise moja ambayo sidhani kama unafahamu kwamba mimi nashirikiana na jamaa mmoja hivi anaitwa Ajefarms. Ana baa yake, ana kefu, ana biashara zake nyingi nyingi. Pia ana slogan yake ya mashamba yanayotembea. Ujamaa ni muhaya.
Sawa, nitajaribu kukutafutia, nitajaribu kuangalia pia nao waigizaji, kama nitapata nitakupa taarifa mume wangu.
Basi sawa, hamna shida.
Hodi.
Ah, tulio dada.
Samahani, leo mara ya pili nakuona unawahangaikia hao wanao. Samahani lakini kama nakuingilia, mke wako yupo wapi?
Ah, dada. Yaani ulwanizo kijage kani ulinduta kule sana, yani hizo kwa mambo gangi no kwitwa nande kukulilira hena. Ulenizo kija mambo mingi sana. Hasa gakunuma. Kawana bana akamua kwinga hakaya na ha. Ubi wabareka niginigi tube nao njibana ndi hangaika na hakaya na. Akingali dai maisha madamu na linyanyasa kila siku alilima alilia sagala. Oamua kwinga lulu mpaka ni haule ni mwanandeshi na abanigina batu baba. Chimana wanisanga hakaya hana abanigina batu abandiko yanabo.
Pole sana kakaangu, usikate tamaa. Haya ni maisha tu, huwezi ukajua Mungu kakupangia nini. Kwa usichoke kakaangu kuwalea wanao. Unajua sisi wanawake tunafata vishawishi vya watu. Unakuta labda nimekutana na mwanaume ananiambia vitu vya uongo uongo, naamua kuacha familia yangu. Lakini mimi kakaangu nakuomba tusikate tamaa na usisikilize watu wanasema nini.
Sawa dada nakwerera kwa. Nene nalikona kuendelea kuishi. Na nkukwari hamwe akwibuja ushoko ku bana bakwe ndokudeba bingwangu abakima no bingwe ningo mudebile. Unabishawishi shingo muri yombera na tuma na ruru hamwe nangu yakanemba lemba.
Basi hamna shida, ngoja mimi niondoke.
Tulolo dada kaya. Waka. Urera magedo kungwewe wigota nuru. Waka waka waka. Urera magomo bangu. Ako mawingo amurekire. Ba wigote impa nuru impa wita kine. Mawingo umurekao ndono kudebe kiki naleka bana bato bato ndono kumusatsa. Ah. Wigota. Hene ruru joki hewe ruru. Watosha. Wako kihewe. Waka ruru. Waka namu mambo waka.
Habari yako dada?
Salama, mambo.
Safi. Si mara ya kwanza au ya pili na kuonaga unabeba chakula unapelekaga hivi, unampelekeaga nani au na mgonjwa?
Kuna mtu anaenda kumsaidia ambaye anahitaji msaada.
Ni ndugu yako au ni nani yako?
Kama nilivyosema hapo awali, ni mkaka tu ambaye anahitaji msaada, kwa sababu msaada nipo nao mimi na nina uwezo wa kumsaidia, ndio maana namsaidia.
Sasa kwa nini unampelekeaga chakula kila siku?
Kama unavyojua yule ni mwanaume na ameachiwa watoto. Hawezi akahangaika na watoto kila sehemu. Kama unamjua vizuri, nahisi unamjua maisha yake yalivyo magumu.
Nani huyu lamani ya maisha?
Yeah, ndio huyo huyo. Kuna muda watoto wale wanalia, wanamsumbua, na mimi uwezo wa kumsaidia. Kwani simsaidie? Na wakati binadamu tumeambiwa kusaidiana, kwa lazima nimsaidie kwa sababu anahitaji msaada na mimi uwezo wa kumsaidia ninao.
Labda kuna baya?
Hapana. Ah, mi naenda.
Sawa.
Haya.
Kaka,
Dada.
mi sina muda sana wa kukaa, sema tu nimekuletea chakula mara moja. Ngoja mimi niondoke. Hiki hapa.
Wabeja sana dada.
Asante.
Kuwe mubuleni wegeja. Na tena shesha kukulipa ilo Mungu yadebile.
Amina, lakini mimi sifanyi msaada kwa sababu ya kulipwa, na sio kila msaada kuna lipo lake. Hapana. Mimi nafanya msaada kwa sababu una uhitaji wa msaada, ndio maana nakusaidia. Sihitaji unilipe kwa chochote kakaangu, ni msaada tu.
Sasa naye ni dada hiyo.
Sawa, mimi naondoka.
Tuli horuru.
Auntie, bye. Bye. Mimi naondoka basi, sawa? Uwape chakula hao watoto.
Nduhumayo. Nduhumayo dada.
Mimi kwanza naitwa Zonge.
Nani?
Zonge, mzaliwa wa hiki kijiji cha hapa.
Aha, sawa.
Mimi najua wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji. Kwa nini mke wako namuona kwa yule kijana? Naonaga mke wako anabebaga chakula na ampelekea yule jamaa. Mna undugu gani naye yule jamaa?
Mimi kwenye hiki kijiji ni mgeni kabisa, na hapa nimekuja kwa ajili ya yeye mke wangu. Yeye ndo amenileta hapa kwa ajili ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Nilikutana naye huko mjini, tukamalizana huko huko, na ndo kwa mara ya kwanza nafika kwenye hiki kijiji. Hivyo taarifa zako kwangu ni ngeni. Sasa huyo kijana anayefuatwa na mke wangu yupoje?
Yule mtu anaitwa Lamani ya Maisha, yule kijana. Halafu mimi na imani kabisa yule Lamani ya Maisha sio ndugu yake na mke wako. Lakini sasa kinachonishangaza, yule jamaa Lamani ya Maisha ametelekezwa na mke wake, ameachiwa watoto wawili. Sasa nakuwa naona mke wako anabeba chakula anapeleka kwa nani? Kwa yule kijana. Nimeona nikupe hizi taarifa ili umkataze mke wako, hizi tabia anazozifanya sio nzuri ndani ya hiki kijiji chetu. Mimi nadhani labda ni ndugu yako.
Hapana, mimi sina undugu na mtu yoyote kwenye hiki kijiji. Nikupongeze kwa sababu umeniletea taarifa za kimbea ambazo mimi mwenye akili zangu timamu naweza kuzipa nafasi mbili hizo taarifa zako za umbea. Kwa maana taarifa ya kwanza kuzibeba katika uzito wa namna ya kujua kwamba nawezaje kumkataza mke wangu, lakini pia taarifa ya pili ama option ya pili inaweza kunifanya mimi nimhukumu vibaya mke wangu. Sasa basi, sawa, umeniambia, lakini sio vizuri sana, maana haujui ndani ya moyo wangu namchukuliaje yule mwanamke, nina mapenzi naye kwa kiasi gani. Asante sana kaka.
Ah, basi mimi naenda.
Unaweza kuwa rafiki yangu, lakini wewe unaongeongea hivyo Kiswahili.
Asante sana. Asante sana brother.
Asante sana.
Asante sana.
Nimemuonaga anafanyaga, anapelekaga chakulaga. Tembea uyaone, sio magorofa, utaona hadi slope. Taarifa nilizozipata ni kwamba kuna mtu unaenda kumtembelea, na ukiacha kumtembelea peke yake, imefikia wakati unachukua hata chakula na kumpelekea huyo huyo mtu. Kwa bahati mbaya sana, hujawahi kuniambia huyo mtu una nasaba naye gani, kaka yako, mjomba wako. Upataji wangu wa taarifa kutoka kwa watu wa nje umenisikitisha sana, kwa sababu hizi taarifa itakiwa nizipate kupitia wewe mwenyewe. Unafahamu kuwa katika hiki kijiji mimi ni mgeni na nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kukusindikiza wewe mke wangu. Inakuwaje sasa kunaanza kusikika mambo mengine tofauti tofauti ambayo mimi kwangu sioni kama ni mazuri? Hem, niambie, huyu mtu ni nani?
Ni kweli mume wangu, huwa ninatoka, kuna mtu anaenda kumsaidia, na ni msaada tu, sio ndugu yangu, ni jirani tu ambaye anahitaji msaada. Na mimi kwa vile niliona kipo mume wangu na nina uwezo wa kumsaidia, kwa nini nisimsaidie wakati mtu namuona anahangaika?
Yule mkaka alitelekezwa na mke wake, akaachiwa watoto. Wale watoto kila sehemu yupo nao. Mume wangu kuna muda anakosa hata hela kuemea, watoto wanalia. Na mimi nipo nasikia, kwa nini mume wangu nisiwape msaada? Na wewe mume wangu ndo unabidi ukumbuke, wewe ndo ulionifundisha mimi kutenda wema. Kwa nini siyatekeleze ulionifundisha? Nikuhakikishie tu mume wangu, hamna baya ninalolifanya. Mimi nakuheshimu na ninakupenda kama mume wangu.
Asante kwa kujitetea, lakini kosa ulilolifanya kwa nini hujaniambia kabla? Sasa hivi ina maana neno baada linakuja kufanya kazi yake. Mke wangu, mahusiano siku zote yanajengwa kwa kuambiana ukweli. Inapobidi kusema kitu, kiseme. Kwa nini nipate taarifa kutoka kwa watu wa nje, aliyakuwa wewe mwenyewe upo, tunaishi wote? Ungeomba ridhaa kutoka kwangu. Nadhani hili jambo ungekuwa umelifanya wakati uko na amani, uko na uhuru. Hata minong'ono na maneno ya watu ambayo yanapita sasa hivi yenye kuleta athari kwenye ngoma ya masikio yangu, sidhani kama ingekuwa na nafasi, na wala nisingekulaumu. Huenda tungewacheka kwa ujinga wao. Unajua, katika haya maisha kila mmoja hujiona mfahari katika kupeleka taarifa zisizo rasmi kwa mtu ambaye anaamini kwamba pale naenda kuharibu. Huenda mtoa taarifa anatoa taarifa kwa wema, lakini je, anajua hatua gani mimi nitazichukua? Huwezi jua amenishawishi kwa kiasi gani, lakini kila binadamu hawezi kupenda maendeleo ya mahusiano ya watu. Haiwezekani. Hakuna mtu anayefurahia maendeleo mazuri ya mahusiano ya watu wanaoishi vizuri. Ona sasa, mtu anakuja ananiambia 1 2 3 4 kuhusu mkeo. Kama mimi ningekuwa mwanaume mpumbavu, huenda ningeamini kwamba huyo mwanaume unatoka naye, ila kwa sababu sina ujinga, ndio maana nimekuuliza kupata ushahidi kutoka kwako mwenyewe. Na sasa naiheshimu kauli yako kwamba ni mtu tu unayemsaidia.
Kosa ambalo mimi nimelifanya mume wangu kubwa ni kutokuambia, lakini hivi vitu vyote mume wangu ninafanya ulikuwa haupo. Kama unavyojua una safari, unatoka unarudi. Kwa hiyo nilivyoona umerudi na kitu ambacho nakifanya, nikaona hamna haja tena kukuambia mume wangu, maana ni kitu mwendelezo pia nafanya kila siku. Kwa hiyo tu mimi naomba unisamehe mume wangu, najua hilo ndo kosa nilolifanya. Lakini mume wangu mimi nakuhakikishia hamna baya nililolifanya huko nje.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana zaidi ya sana. Lakini Waswahili wanasema huruma ikizidi sana ni dhambi. Tengeneza tule. Nakupenda na kuhitaji. Haya ni maisha yetu.
Tata aleta bole ni satwa sana.
Lazima nikuhurumie kwa sababu unapitia changamoto nyingi. Hizi kazi ni za kike lakini unazifanya wewe. Hapo mgongoni umebeba mtoto. Kwa hiyo lazima nikuhurumie kakaangu.
Aya, yani naleta bole ni satwa lakini ruhene gala godi zena maajabu ngosho wako itwa wafikiria mambo gangi.
Ni kweli kabisa, kibinadamu lazima ufikirie hayo, lakini katika watu ambao mimi nawajua ni mume wangu. Mume wangu hana hizo kabisa. Na kwa sababu mume wangu amenifundisha mimi kutenda wema, kwa hiyo akisikia hili atafurahi sana nahisi.
Sawa na ila ruru dadu nena na kipaji cha kuimba.
Unaimba?
Nana kipaji cha kuimba sana ila tu yombaki kumwendelezo tu kwa kiki mwana yani unopandika mnu wako ni support nashika malengo gana kona lega takira. Na ng'embi wawiza sana unene.
Toka lini unaimba?
Nandi akale ila yomba kadoi kina tena uwezo wa kuiendeleza.
Unaweza ukaniimbia kidogo?
No kwimbira maana uwe saba mnabashi paji tutoko akakwimba. Unibona. Nona kama nkana raisi no mwimbira maana kuna lechora ajira.
Ni kweli.
Na kwimbira rurangu.
Niimbie kidogo nikusikie.
UKANILEKA leo mwene nene na bana bane unilekela shikana kato katena hamisha UKANILEKA leo mwene nene na bana bane unilekela shikana kato katena hamisha imbanishoka koromayo mwana Jose shoka nyagashuku banigini maleni luya wikwa tata.
Unaimba vizuri sana. Ila nina imani baada ya mkeo kuondoka ndio ulipata idea ya kuimba huo wimbo. Kwa sababu ninavyosikiliza vinaendana sana na story ulioniambia kwamba mke wako amekuachia watoto kama ninavyoona.
Aha, yani ulete wa machungu sana tata. Wewe mano kurekera banigene getewe na abashida. Ule wana nalihangaika kwa jamaa giseme na wana bikire ngomba.
Nikitoka hapa nitaenda kuzungumza na mume wangu kwa sababu mimi mume wangu anafufua vipaji kama waigizaji na kama unavyoimba hivyo. Kwa hiyo nikimpelekea ili jambo nahisi mume wangu atafurahi sana. Kwa mimi nitakupa jibu pia nikishaongea na mume wangu.
Nakulumba sana tatu luna mbili chana. Nene naite kebikiko. Ngweni mara mimi nalete sekela geki. Yani
Basi sawa, ngoja mimi niondoke nimwahi mume wangu.
sawa naye ne tuli holulu wahiya kako bagosho wese tuli na mapungufu. Wadoreta yeye ngone wajaga he hamo no kujushiha.
Nai.
Ehe. Wadoro fikiria hamo gege. Ulete bado no kurekera bana aba. Yani kwa kweli shida sana. Tima ga mwana no suse, tima go suse. Susaka.
Unaendeleaje mume wangu?
Nashukuru niko poa.
Nilikotoka huko nimekutana na huyo mkaka anajua kuimba. Anaimba vizuri huyo kaka. Msaidie kurekodi nyimbo yake.
Sawa, nawasaidia watu wenye vipaji mbalimbali na nafufua na kuendeleza vipaji vyao. Lakini bila shaka unafahamu kwamba lugha ya Kisukuma ni lugha ambayo kwangu mimi inanichukiza sana. Na inanichukiza, nilishakupa sababu, labda niirudie. Kwa sababu watu wenyewe wanapenda sana kuzungumza lugha yao. Lakini pia ikiwa kama kila Mtanzania mwenye lugha yake kupitia kabila lake akazungumza hiyo lugha yake, sidhani kama tutaelewana. Na ndio maana kiongozi wetu baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipinga hivyo vitu.
Mume wangu, mimi hadi kufika hapa nikaja kukuomba, ninamaanisha yule mkaka ana maisha magumu mume wangu, sijapata kuona. Kwanza ameachia watoto wadogo. Mke wake kamkimbia, kamwachia mtoto mdogo ambaye ananyonya. Huo mziki wake ndo anatarajia yeye, yani umfanyie kila kitu. Sasa mimi hadi kufika hapa mume wangu nakuja kuomba, ujue mimi namaanisha na maisha yake ni magumu.
Sasa naanza kuja kupata picha. Huyo mvulana ndo yule ambao ulikuwa unachukua chakula hapa na kumpelekea?
Ndiyo mume wangu, ambaye nilikuwa namsaidia yeye na watoto wake.
Basi sawa, hamna shida. Kama utapata muda mwambie aje nikutane naye.
Sawa, hamna shida, ngoja mimi niingie.
Mke wangu amenipa taarifa kwamba wewe ni msanii wa kuimba hapa kijijini na nimesikia unaimba nyimbo za asili, lakini pia unahitaji msaada. Sasa niambie unataka msaada gani?
Naleta ka unambirije. Ngena na kipaji cha kwimba.
Ongea Kiswahili.
Nalechola mnu ako ni gungumula gungumula nakarekodi nuru audio nuru yo bidi mpaka na video na shuti.
Wewe Kiswahili haukijui? Yaani kuzungumza kwa Kiswahili ili nikuelewe tu. Kama mimi ninavyozungumza ili wewe uzungumze mimi nikuelewe. Kwa sababu hiyo lugha sielewi kitu chochote. Inawezekana umezungumza maneno mengi ya maana hapa, lakini sikuelewi maskini.
Shidamu sana kuri nene Kiswahili. Shidamu Kiswahili. Natatebile gete Kiswahili unene nene iheruka yane yo nakulira.
Au hisi kama mimi unanipa wakati mgumu? Yaani nakuelewaje hali ya kuwa wewe unazungumza hivi afu mimi nazungumza hivi?
Geki naletaka unambirije hera nuru unambirije kunizamini naje nakarekodi audio umwimbo gwane nali na kipaji cha kwimba unene.
Hapa ndipo ninapopachukia mimi. Yaani kwenye tu kuzungumza lugha mwanzo mwisho. Kwani wewe si umesoma?
Nasoma chekechea.
Shuleni walimu walikuwa wanafundisha lugha hii ya Kisukuma.
Angu kila ng'wene ulu na ntwe gwakwe lulu. Chamano nene natashelelilwe Kiswahili.
Unanichosha. Yaani unaendaje kuomba msaada kwa lugha hiyo? Sasa mimi nikutafsiri vipi? Yaani nitafsiri kwamba wewe ndo nimekuelewa, aliyakuwa sijakuelewa, au nifanyeje sasa?
Nitegelekage lulu kwa makini nakulomele angu. Nalikueleza giki unene nalina kipaji sha kwimba wabonaga. Nalichola munhu wakunidhamini ili kusudi nakarekodi audio. Nakashike na malengo gane ago naligatogwa.
Naomba umtafute mtu ambaye anajua kuzungumza Kiswahili. Ili wewe unamwambia hiyo lugha yako, alafu yeye ananiambia mimi kwa Kiswahili, tuweze kuelewana.
Nakanchole munhu yadebile Kiswahili. Wa lugha ya kinehe lulu ya Kiswahili.
Sasa mambo ya kuchora hapa inakujaje? Mimi sijazungumza mambo ya kuchora, wewe unachora?
Unene na kipaji sha kwimba. Angu niwele nakanchole.
Sasa mambo ya kuchora yanakujaje? Mimi sio mchoraji, mimi nasaidia watu wenye vipaji, nafufua vipaji. Hivi nani atakuja kubadilisha vijana wa huku? Yaani kuwafanya sasa mtoke katika hiyo lugha ya Kisukuma mkao mnaongea Kiswahili kama wanavyokuwa watu wengine na makabila yao.
Ya, kele kashina wabonaga banhu badabe na bapakukoya gete angu. Kufikia malengo umo bayombela nghana lazima kukosha gete. Ya.
Nenda kamtafute huyo mtu, sawa? Lakini mambo ya kuchora mimi kwangu mimi siyafanyi.
Nize nanghwe. Nize nanghwe.
Uje naye hapa nizungumze naye. Yaani huyo mtu utakayemtafuta, jamani hii lugha jamani, watu wa huku. Mbona mbadiliki? Unanikausha mate. Ujue kama mimi ndo naitakiwa kukusaidia wewe.
Nalidakila unampilije lulu huko nalikuchola nune nchomana mpaka nashika hali bebe. Unampilije.
Au hapo hujatukana?
Kutukana hangi.
Mtafute huyo mtu ambaye atakuwa anatafsiri lugha yako aniambie mimi kwa Kiswahili, sawa?
Sawa nahene nindeka nakanchole lulu.
Umeng'ang'ania kuchora wewe. Kuchora nini?
Nakamtafute lulu munhu nang'wenhe.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Ya, munhu gadage naya gete. Ya. Shida sana.
Huyu ndo yule mtafsiri wako, sio?
Huyu nang'wenhaga lulu angulomba nakanchole. Hoyaga nanghwe Kiswahili.
Sasa lulu nkoi unene niza henaha oniwele ulamani giki.
Wewe umeitwa hapa kwa ajili ya kutafsiri lugha ya Kisukuma.
Ehe.
Mara ya kwanza alikuja akazungumza na mimi kwa lugha yake ya Kisukuma. Nikamwambia ni mtafute mtu ambaye anaweza kutafsiri Kisukuma kuelekea kwenye Kiswahili. Umenielewa vizuri?
Sawa. Koi lulu giki. Uyu aleta kungongo mulaje higulya a.
Kajole ndegelekage.
Bebe sotani kenda kola geshi a.
Hoyaga nanghwe uyu mu Kiswahili. Ati kwa Kisukuma.
Wewe.
Oyo ni kenda kola hange kene.
Msubiri kwanza. Mbona kama mnagombana au ndo mpo kwenye
Unene lulu nkoi niza uwo sumula kasi.
Tegele.
Mimi sio nkoi, wewe sikiliza, zungumza Kiswahili. Kiswahili.
Lamani naamini yake nene ngosha ngo nitanaga neno naaminile. Ango nayela gete. Sawa lulu. Sasa olo mocha no mulungu akukugunana. Atogilwe kwembo oyo. Yani abigete bakisima, abigete babudagala, yani gete bagudegude, yani ayimba gete, yani akimba kampa kunzengo ko sumola geke, ko sumola cho. Oyo, mwambino oyo. Atogilwe afu.
Brother, nitegelekage lulu nene nakwambie.
Wewe Degereka sikiliza. Nisikilize wewe Degereka wa kwanza na wewe. Wewe nani? Mvulana.
Na mimi naitwa Kajore bana, sio mvulana, Kajore.
Kajole lina lyakwe Kajole, Kajole. Kajole.
Wakati unamleta huyu, si ulimwambia kwamba mimi natakiwa nielewe Kiswahili?
Nang'wila gete giki atadebile Ikisukuma.
Amezungumza nkoi.
Niza kukuchola bebe, uyo udebile Kiswahili ukawe na
Na wewe subiri kwanza. Nkoi ni nini? Twende taratibu.
Giki lulu. Unene ng'wene uyu wiza kuniwila giki. Alihombe alizamini bantu.
Kurekodi audio. No yomba leka kashira nango ni jabanjashi.
Yombaga nangwe mu Kiswahili. 2000 olile wabonaga hange mara yakabe tulishoka hangure ubira tu.
Ninheke yakatatu lulu, ninheke yakatatu.
Kajole ndu. Sasa lulu nileka kunene nahoye na uraza. Nitegerekage. Naongea kwa nafasi yangu. Wabonaga. Unajua mimi buraza niko na mwimbaji.
Ndio ungekuja naye sasa huyo mwimbaji wako.
Onene.
Wewe.
Onene. Na kimbaga mimi naimba nyimbo cha asili. Yani geki unisaidie.
Mimi sio giki.
Oliguma guma.
Kwani wewe ulivyomuuliza mke wangu jina langu hajakwambia? Mimi sio giki. Sawa? Mimi na jina lingine.
Kajole.
Alafu tumekutana hapa ili tujadiliane tupate muafaka wa shida yako wewe.
Wabona lule ha mpakere mno lya kare ha.
Ereta kilo ongo ngomorashike higolia.
Amu be nitegereka lulu.
Nileke keshinango. Ango nitana go bebe.
We brother,
Buraza.
Obebe ango nitana bebe.
samani, njoo, samani kidogo.
Buraza tegera na
Nangore bogomo bebe.
Samani.
Nionile karolo.
Wewe gege na wewe gege. Sawa, tulieni magege. Bila shaka wewe unakijua Kiswahili, si ndio?
Nikakisomaka mimi
atebile uyu.
Kiswahili.
Atebile. Kiswahili hangi.
Hii.
Sawa. Sasa hawa magege wawili hawa, huyu ana shida na mimi huwa nafufua vipaji vya watu mbalimbali wenye vipaji tofauti tofauti.
Tena shida sana.
Kwa hiyo nikaambiwa kwamba naye ana kipaji cha kuimba, ametelekezewa na mkewe na nini, ndo kabla tujafikia huko naona wanagombana na nini baada ya kumleta huyu ili atafsiri Kiswahili, lakini wana ugomvi. Sasa jaribu kuzungumza nao, huyu tekeleka na huyu tekeleka.
Sasa unene nali mwimbi wa nyimbo ja asili. Elina lale nalitano ramani ya maisha. Wabonaga lulu uburaza uyo wada atatebile kisukuma. Oni wera lulu giki naje nakanchore nani? Nakanchore muntu wakwiza kutafasiri ayo kigorora maneno nokanchora ro kajore.
Unene lulu, unene. Nene.
Urebona namwe nokajore hangi namwe nakana hela ya nero 2000 washika hangi kajore.
Kwani heri tishio?
Tegera haka na mwere shoburaza.
Kwani heri tishio?
Waangalie vizuri wasije kugombana tena.
Wabonaga nangwe nokajore ahoye nangwe ruro mwene mu Kiswahili ikusudi namale shida yani kajora hangi wande ko tura tukisukuma hangi. Urebona
Abingwe moni keloko yomba Kiswahili abingwe. Moyera abingwe.
Unaweza kufanya ujitahidi ongee nao ili waondoke. Huyu anaonekana mgomvi mgomvi sana huyu. Si unaona anavyoongea?
Kama mimi ninaona kama litishi lake liko nyuma sio ya choo huko.
Na wewe akili yako iko juu ya bati la milembe.
ori bashi braza namwe be hoya kana ngwenu unene kusudi nende kine kana nango tairo yo wani koragano na moyo kwana hera yani na ihanga ikirire no
Alobe boyo nipoteza mdogo kwizaha.
Braza.
tegera hangi bura hoya kana hoya
Mimi sitaki wapiganie hapa, mimi huku mgeni.
Sasa mimi nimemuelewa huyu dogo.
Sitaki hayo mambo. Wakapigania huko.
Yaani ni kwamba yeye huyu anataka kuimba, yani wewe umnyanyue, umweke
Ule hoya na basaji.
Hamna shida.
nguru, yani nguru, yani juu.
Sawa.
hena horuru mpaka na uneno ri bwana mpaka naye yani kashiwe burato hu mwene yani yai
Sasa mimi wananichosha, yani waondoke. Yani nataka si unaondoaje kwa kilugha?
Twendeni sasa, nimewasaidia kama ile.
Alo mwaka zola kama shika bakatisha gageke.
kashiwe bura uri safi sana tuhuyu tuhu bebe pako shoshe hela yani
Na yo ngomba gete. Shekumbe ngomba. Bebe engagaha.
Mume wangu alinipa taarifa kuwa mlikuja, lakini hamna kilichoendelea zaidi ya ugomvi. Nasikia mligombana we mpaka mume wangu akamuita mkaka mwingine kuja kusaidia. Sasa ndugu yangu, hii ni nafasi yako ya mwisho kwa kweli. Kama itashindikana basi kwa mwambie ndugu yako akishindwa kuongea Kiswahili, kwa kweli sina msaada na nyie.
Kajole
Kene shikaji.
sasa itegero hoya na hwirero ilero he nafasi ya mwisho uyompe nangwe gete Kiswahili uno ichimeche nafasi ya lero nkoi unolichanganya ne haha wanichimeke cha malengo kani
Natokugwisha ngosha, natokugwisha.
oya kana lulu ilero uyompe nangwe gete Kiswahili
Ndugu yangu. Tumekuja mara ya mwisho tena. Ondime.
ye bebe
Ondime gete omoche.
tekere kakashi
Geto mwakowereraga kila rushiko. Omoche yani abihigolya.
bebe Kajole nitekere kakashi
Gete ba kisima, gete ba budagala, olebona lolo. Omoche yani ngwembyo yake mbaga geto.
bona yo dada tuho nene banu wewe bana ntuwe mambo gakwagurika becha katika ene.
Lolo brazo ligwa.
Dada, dada ndegerekage.
Timagegete. Yani ongongomole abihigolya no mulungu akukogunana oligwa.
Dada namsikiliza mimi dada.
Yani omwene oyo onitanaga nene nang'wele.
Yaani kama
Tegeleka tokunanake sinango tokunanake.
Kaka, aongei Kisukuma huyu haelewi.
Tokunanake. Onene omwene oyo onitanaga nize nangunane ili abihigolya.
Sasa si ndio uongee Kiswahili? Ongea Kiswahili, mume wangu hakusikii Kisukuma.
Ganipaki sasa nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho hadi lini? Nafasi ya mwisho toka jana.
Dada.
Namwambiaga hivi unasikia mababraza sasa.
Dada ndegerekage. Ndegerekage. Ni napoona dada.
Uyo nangoyo bohomola gete.
Muneke kwanza uyu tuyombe na yombe no buraza. Aho naremero wanampirija. Dada,
Kaka ongea. Wewe kaka naomba unyamaze, maana hata Kiswahili
Otozaminiwa.
dada, dada mimi naomba unampirije.
kidogo huwezi. Naomba uongee.
Naleta kama tu napambania nafasi yane. Maana ukachore wenu huyu na amani nakawa maraka kunikwisha tayari.
Ndio nakusikiliza, ndio maana mimi niko hapa ili nikusaidie.
Aho naremera wanampirija.
Ndio.
Sasa buraza. Nataka unisapoti mambo ya muziki ili kusudi nirekodi audio.
Ana kipaji cha kuimba, kwa hiyo umsaidie nyimbo yake aweze kuirekodi.
Ehe, sawa. Kuhusu kukusupport hamna shida.
Unaona naletokerwa rugego unisapoti kusudi na naweze kiteba butakara bakisima wabona karuru. Buraza na kwempereho.
Nani?
Anataka akuimbie.
Ah, sasa sio leo.
Elimu ya wizi.
Yaani hapa nishachoshwa na kauli zenu.
Mpe ratiba sasa.
Nansikilize buraza. Nataka na kwempere haha utebe kasiona na kipaji. Nempere urangu. Hatari. Tekera kakaruru. UKANILEKA bungwene nene n'abana bane honilekela shikana kato katena hamisha kwaya wanerera kwa.
Yaani fresh.
Amekuelewa.
Yani Mungu mkubwa jamani.
Angole bona mpaka bakwelelwa lolo.
Dada, yani dada hapo nashuruku sana.
Netane montale.
Sawa.
Yani nalilumba sana dada kashuri na moyo kwa wiza.
Karibu.
Ulela nena kamnuka wa kutafasiri Kiswahili waremerwa. Wanampirija sana dada. Na hene roro na kwize ntondo. Na koko sanka.
Naleho nene nakonanga naleho bingwe subolaki naleho.
Kuromba. Dada, mimi nashuruku sana.
Naleho nene nakonanga.
Nashuruku sana.
Aya, poa.
Huyu.
Sasa dada, haya, nane ntondo dilo tunaraha.
Onene nakonanga.
Aya.
Mapema sana. Sasa roro buraza. Nta roro mwembo kwano neno ukukaniwe na karekodi audio.
Anasemaje?
Nimekuletea nyimbo isikilize, tulompa hela karekodi.
Ah, sawa, safi.
Ategereke.
Sikilize.
Hatari wanaendelea kipaji. Kuya ha. Ya nawe kicho mambo mingine na tundura. Yani uburazu. Nitanagaramani ya maisha nyondo ngoma nyenza mwisokolo Richard okumwa bisalaba kisima shamaluko. Elelo hangi niza hangi lali yakolekwa.
Itakapoanza kuimba nyimbo, mwambie agezee, yani apite kwenye wimbo wake.
Tegeleka kibashabiki bane.
Asije akaleta nyimbo ya mtu hapa, maanake siku hizi vijana ni wajanja sana.
Nose nulugo kwigasha kimya. Sikiliza ngoma hii hapa.
Umesikia Lamani? Huyu akianza kuimba na wewe uimbe.
UKANILEKA bungwene nene n'abana bane honilekela shikana kato katena hamisha ukanilekana lebungwene nene n'abana bane honilekela shikana kato katena hamisha himbani ukakorwa mayo Mwana Jose shokanyaga kubanigini maleni luya imbani shoka korwa mayo Mwana Jose shokanyaga shukubanigini maleni luya.
Anapatia.
Wakwikwa buraza
Umeimba vizuri.
Huu ni muda wa kumwandalia mazingira kufanya video. Lazima afanye video huu wimbo ili tuweze kufanya promotion. Lakini pia uongee na yule jamaa Gomba, si ulisema kuna mpiga picha anaitwa Gomba? Ehe, umuulize kama anaweza kufanya video za nyimbo kama hizi.
video
Ufanyiwe video.
nana lulu tata uliche kukumuja
Nitaenda kesho.
tontwangu nahene.
Empa nalegelele kwimba lulu nushika kule nandya kwigasha na balembo yani.
Ninafanya kazi ya kupiga picha, ninafanya kazi ya video aina mbalimbali ikiwemo Bongo Flava, nyimbo za asili na filamu pia nafanya. Kwa hiyo sijui unahitaji tufanye kazi gani kwa wewe.
Mimi na mme wangu tunafufua vipaji mbalimbali kama waimbaji, waigizaji. Kwa hiyo tumempata mwimbaji wa nyimbo za asili. Kwa hiyo ndo nilitaka kujua gharama za kushuti ili msanii wetu aweze kushuti video yake.
Vizuri sana dada. Kwanza nakupongeza wewe na mume wako kwa kufufua vipaji vya wasanii mbalimbali ambao wamesahaulika. Kuna watu hawana uwezo, wanahitaji kufanya hizi kazi za video lakini wanashindwa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kuhusu gharama ni shilingi 200,000 tu dadangu.
Hivi huoni kama 200,000 ni kubwa sana kwa mazingira yako kijijini? 200,000 ni kubwa sana. Em, jaribu kupunguza.
Dada, na sisi tunahangaika hizi kazi ngumu hizi. Tunapitia wakati mgumu sana, yani kumweka msanii vizuri ili afanye video nzuri, aonekane kwa watu wapende, ni kazi ngumu, lakini basi haina shida. Tafanya 150,000.
Mimi nitakupa 100,000. Alafu pia mimi pia mume wangu ni director tu mkubwa, anaitwa Ibrahim Kitimbu.
Ibrahim Kitimbu. Kuna bwana mmoja namuona kwenye filamu moja inaitwa Kanda ya Ziwa.
Haswa hata hujakosea, ndo huyo huyo.
Huyu bwana anafanya kazi zake vizuri sana. Maana nilishuhudia ile filamu ya Kanda ya Ziwa, ukweli walifanya vizuri sana. Na mimi pia natamani kufanya kazi na watu kama wale ili waweze kuninyanyua. Maana si unajua kijijini hapa.
Ni kweli, lakini pia sio project hiyo tu. Ukiingia YouTube kuna kazi zake nyingi sana ambazo ameshawahi kufanya. Kwa sio hiyo tu Kanda ya Ziwa, zipo nyingi.
Kumbe ana filamu nyingi.
Nyingi sana.
Kwa sababu umenieleza kazi zake zipo mtandaoni, na mimi leo nitaweka bando ili niweze kuangalia kazi zake.
Hamna shida.
Maana niliona hata hiyo filamu niliyoiona Kanda ya Ziwa wako vizuri sana.
Hamna shida. Sawa, ngoja mimi niondoke, tutawasiliana.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Ehe, lamani nakubona.
Niweleka Kajole.
Naligo rekodi ya audio nongeja gihera ukanine 2000 etotoshaga.
Ya nakongeje hela. Nakongeje hela wakati shida yanakeroka ukaduma nokwefanikisha afu nakongeje hela. Ona tonke wanshikaje mtu aipande ke shida yeneyo. None nondondokerera kwandiko newira geke nakongeje nshara.
Aho kiza we bochoko kaya okiza makono atolaga konuma elalo faniki wala mani oleni wana ndentumbafu ndengomba ya bulegango.
Nakiza kwa sababu geko nambereje ilo kadumo ko nambereja. Ono nambere jangu ne muna nakufataga nene ng'wenekele. Sasa wewe ng'wenekele unshara nokwina olemerwa. Paka nene hela yane ya pasa gene nikale nayo nene sio wikale nayo bebe. Kote uko kabeja unatenke wanshikaje ntutafanikije shida yene yo lakini auliza ule ni wangu geke nakongeje nshara. Kiteka kineo.
Bebe aona yomba kana eli Swahili na yomba na yomba kalionererwa ofanikisha elero ni bono nene de ng'ombe getango. Halafu nakoelela mani nakoerango obebanu ango oni bono nende mbole lamani nalekwera geke aya maisha do lakini nakwiza nakugomjengosha
Ulonore dabage kaya maisha do ni watimize ahadi na nakuwera yaho karemerwa paka kabedole jale nshikaji waremerwa twashoka paka kabedole jale nshikaji waremerwa washoka. Sasa namna yaone nakwererwa kine kwanza nitodakira gwebe wandi kufoka geke nare foko mayoyo uyaka nambere jambaka ya nashikira ge hatua yeno na rekodi ya audio lakini hao webuliza kwande kufoka sagala na tobona gani yano yabembure kine ndo kajore mba na masara kwemba embure na gwa masara hemba ni kine une na masara tima muno to yombaga negeko
lamani hoko kindige haha unenana tembulo kubuka kaya noleka milimo yane nahene tokwibona Na maisha ngo Angona noni bona nde ngomba gete ngomba ya dilo nahene tokwibona
Kajora kali maisha tu. kali maisha tu. gete geke ngomba unemo karemero bebe mwenekere harafa ngure ni wiramaki
ole nshenjo kono mo bebe ole mbule ole ngomba shenje berekana na mabo suke gete mabo sorote geti kema.
Chenje amatako nago lyaganda gete ling'wa eshileo miaka 10.
Tata, mimi nikajaga hapa kwako kuomba, na mimi nikasikiaga mnasaidia watu wenye vipaji vyenye vidogo vidogo.
Ni kweli mimi na mume wangu tunafufua vipaji mbalimbali kama waigizaji, waimbaji. Sasa sijajua una kipaji gani, unataka tukusaidie nini?
Mnisaidie mimi niliigizaji, lichekeshaji, li comedy. Naitwa Manjegeka. Nilikuona wapi kwa nani, kwa msiba wa Kajore pale, kwa Kajore pale. Nikachekesha kama pale watu wetu unalia eti mimi nikaweka kia. Uliniona?
Nakumbuka uliigiza vizuri sana.
Nikaigizaga vizuri Mimi ndo Manjegeka.
sana. Basi sawa, kwa kuwa umefika mahali salama, hamna shida, si tutakusaidia mimi na mume wangu kwa sababu tulianzisha wenyewe, kwa lazima tumalize.
Kwa hiyo mimi nitaenda Dar es Salaam. Manjegeka ametoka. Nikachekeshaga mimi. Wakanachukia kari kuto lingine eti nimeweka likitambi. Mimi nanyampa tu naweka kia, pika vumbi huko nyuma tu. Manjegeka huyo. Kwa hiyo tata, mimi nitaruhusiwa kuja na mavazi yangu ya comedy.
Sawa. Wewe vaa vyovyote vile ili tuweze kumshawishi mume wangu aweze kukusaidia kwa haraka. Kwa hiyo vaa vyovyote vile.
Lakini nikaomba mnipepe wote, wewe na mume wako mniweke mgongoni mimi, na mimi nikipita nasikia Manjegeka kitimpu, Manjegeka kitimpu. Manjegeka. Likiniona likitimpu. Saa ngapi mimi kesho nije tata?
Uje kesho mchana kwa sababu mume wangu ndio atakuwepo. Uje kesho mchana.
Nashukuru sana. Nashika namba moja ya Mungu utaona. Kesho nakuja mapema saa 2 tu.
Haya, bye.
Haya, nimeenda mimi.
Haya. Karibu.
Wabecha.
Haya.
Nitanagala mani ya maisha nyando ngoma nyanza mwizo kuloli chadio kunga misalaba kisima shamaluho. Elalo hange niza hange na lyakulekwa. Degela kakiba shabiki bane. Nose na nogo kuigasha kimya. Sikiliza ngoma hii hapa.
YJ baby.
Tunasababisha.
UKANILEKA leo mwene. Nene na bana bane. Honilekela shikana kato. Katena homisha. UKANILEKA leo mwene. Nene na bana bane. Honilekela shikana kato. Katena homisha. Himbanyo kakorwa mayo. Mwana Jose choka nyaga shoko banikene. Baleni luya. Himba ni shoka korwa mayo. Mwana Jose choka nyago kubanigene. Baleni luya. Nimba ni okakorwa mayo. Shoka goko banigene balelela. Ujuni yono maliko baleni koya hakaya. Nateka nikaganege ke na beje nurunimo abana balikoya. Na kweta kinehe mwana wonsukuma. Niho nilinda duhumayo toka hoya goshira. Na deba ngano kimo muhimu hakaya. Baba mwana nafaka ngano kimo muhimu hakaya. Niteba ngane shidele humse ulole kwa nankema. Gale mapende na timanaga. Nale kushughuli jane nale shokanya hakaya. Natagosangile gale mapende na timanaga. Nale kushughuli jane nale shokanya hakaya. Kusanga hutiho ojuniyo halelila. Umaliko halelela. Nona malelela. Baleta gamba Hakaya iya wana Jose ishona kakuhuba shosha moyo mayo tolela wanegene pole sana shingwana Jose ishona kakuhuba shoka nyago kubanegene baleni luya. Nimejua mengi, nimejifunza mengi. Shoka nyaga shoko banegene baleni luya himba ni shoka korwa mayo mwana Jose shoka nyago kubanegene baleni luya. Nimba ni okakorwa mayo shoka goko banegene balelela ujuniyo no maliko baleni koya hakaya natiganikaga nigiki nabeje nulunimo abana balikoya nakwita kinehe mwana wonsukuma niyo nilinda duhumayo tugahoya gushira nadeba nkano nkimo muhimu hakaya baba mwana nafaka nkano nkimo muhimu hakaya
Nyimbo nzuri. Unaionaje?
nideba nkane shidele kumse ululekwa na
Ni nzuri. Hivi anaitwa nani vile huyu mkaka?
Mkaka anaitwa Ramani ya Maisha.
Ameimba vizuri.
Anajua kuimba.
Sana.
Naleko shughuli jane naleshokanya
Yaani kwa stari hii ana kipaji.
Natagosangile yale mapende natimanaga naleko shughuli jane naleshokanya hakaya kusanga hutiho ujuniyo halelila umaliko halelela nona malelela soselaga nataka milimo loliha abanyalaliha bayombile sana ngutohumura nawocha mara hangi. Namsalimia sana baba angu mwitanaga kadela nta mwana kiroka tegeraka gahangirira mwana Jose natuma hange nkobijane ukansango sengi nikesheje ko Jessica mwana bukwimba aha mwadubihenaho sengi bupenda bubu onira kiro mwana Jose nakweta kinehe buchaga mara nyarali tuje luli haha. Wapi Masha kompyuta ndani ya Kazunguti jeshi wakwimba koko yeye milimo pokea hiyo. Sosela gatoje mwanike wane wapi mama Shwalensi msalimie mama Lesi mayo nale hanke ko studio. Msalimie Maki Denisi baba mwana Runyireja nabukira hangise bubaba bayomba sana abantu angora mani washirerirehe nariho.
Kwa kweli Mwisa, wewe ni Mwisa, Mwisa, acha basi na wewe wacha mambo yako. Acha muziki Mwisa.
J-Boy bukaga tuje nyanda soseraga nyanda tuje buchaga buchaga buchaga. Wapi mama Shualensi mwite mama mzungu twende. Kweli nkano wene wo bupina bupina nkana bupina igiki wale nanke wako gete uneke. Wapi blazangu Metodi panda ya Kariakoo degereka ge sauti hange yeye wamesema sana nosilero na muaga
YJ baby.
Ngongo ni ngongo mayo nimbeleko nayo mbeleko
Shogangu, sikiliza hii nyimbo.
Kwani nyimbo ya nani?
Hii nyimbo ya Ramani ya Maisha. Yule aliyeachwa na mke wake juzi juzi hapa.
Ha? Kumbe huyo kijana. Samu hata video yake ishatoka, nitoka juzi kurusha pale kwa George.
Ushaiona?
Ndio.
Yaani hapa itabidi niende kwa mke wake nikamshauri arudi kwenye ndoa yake. Yaani maana hapa mume wake kashaanza kufanikiwa.
Ndugu yangu unamshauri haswa shoga yako arudi. Tena arudi haswa. Hii ndo wanawake sio na kitu tunaumbuka mapema. Ametoka. Mwanaume hanitunzi, si nini nini. Kaacha watoto pale katelekeza. Sasa hivi kaibika. Ameibika haswa, mwenzake kafanikiwa. Kamshauri na arudi. Aje akae kwenye familia yake ale na watoto wake. Umesikia?
Sawa shogangu, mimi nitaenda kumshauri.
Poa, moja mimi nikuache na kikazi kule fulani namalizia.
Poa.
Sitaki kushawishika na siwezi kushawishika hata siku na hii. Yaani ushawishi wako hujanipata kabisa hata mara moja. Mimi siwezi kurudi kule. Sijazoea kunyanyasika. Yale mateso. Mimi tena nikateseke. Hey.
Mama Neema, ninachokwambia rafiki yako na uhakika nacho. Mume wako sasa hivi anawafadhili na ameshatoa nyimbo.
Wa kumfadhili yule nani? Yule anafadhilika yule. Hey, sikiza nikwambie, kama amekutuma uje unishawishi mimi, sishawishiki. Anajulia wapi kuimba yule?
Mama Neema, ninachokwambia mimi nina uhakika nacho. Nyimbo sasa hivi imeshasambaa kwenye TV, kwenye simu, kwenye kompyuta. Na kama unabishi naomba uisikilize hii hapa.
Nitanaga ramani ya maisha nyando ngoma nyanza mwisokolo Richard Dio kumwa misalaba kisima shamaruho. Elalo hange niza hange na lyakulekwa. Degeleka kibashabiki bane. Nose nano.
Wewe, yani yule kama amekutuma mimi kuja kunishawishi kwa hiki kitu. Kama kakuonga sijui hela, sijui kakupa nini yule, wewe unishawishi mimi kurudi kwake. Siwezi. Huyu aimbe huyu. Hii ni nyimbo ya mtu mwingine, yule hawezi kuimba. Hawezi kuimba kama hivi. Ana sauti gani yule? Kutwa nzima anaanza kwenda shambani aweze kutunga nyimbo. Akae chini afikirie kabisa kama mimi niandike nyimbo mistari kama hii. Yaani hii ni nyimbo ya mtu mwingine. Na kama yupo mtu mwingine aliyefanywa kama hivi, sio mimi. Yule hana tena. Shika simu yako. Usinivuruge.
Mama Neema, ninachokwambia rafiki yako na uhakika nacho. Na naomba nikwambie kitu. Mimi ninakuomba rudi kwa mume wako, mkaendelee kulea watoto wenu. Mume wako kama ulikuwa unategemea zamani na maisha kama yale yale, sasa hivi mume wako kashabadilika.
Nimeshasema yule hawezi kuimba, hawezi kuwa msanii, na hii nyimbo ni ya mtu mwingine, sio ya kwake yeye. Sasa kama amekutuma, mwambie ameshindwa. Yaani kamwambia ameshindwa, mimi sasa na maisha yangu mengine siwezi kurudi kwenye jembe. Na kama mmezoea kunyanyasika ninyi, tena kama umekuja kwa habari hizi, kama umekutuma uniletee mimi hizo taarifa zako za kijinga kijinga, kuniharibia siku yangu asubuhi asubuhi, ondoka.
Unanifukuza kwa sababu ninavyokuambia kweli.
Ondoka. Sitaki kusikia mashairi yako mimi hapa eti msanii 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 atakuwa yule. Ondoka kwangu.
Sawa, mimi ngoja niondoke. Lakini ninachokuambia ndio hicho.
Unachoniambia ndio hicho hicho, msanii msanii. Na hivi hata angekuwa msanii kama nani, labda angekuwa sijui nani. Siwezi nikarudi kwake. Siwezi nikarudi kushika jembe mimi. Kama nyinyi ndio mmezoea kunyanyasika ni nyinyi. Nyinyi ndio mmezoea kulima kutwa nzima mnashinda mashambani, sio mimi. Hey, hivi nyinyi mmechanganyikiwa nini? Yaani asubuhi asubuhi unakuja kuharibu siku ya mtu hivi hivi tu kweli. Tena msinichanganye kabisa mimi akili yangu. Msinivuruge akili yangu. Huko huko mashamba yenu mnaokazana nao kulima ni nyinyi wenyewe, sio mimi.
Mume wangu.
Naam.
Huyu hapa anaitwa Manjegeka, ni msanii wa comedy. Ndio nilikwambia kwamba anachekesha sana. Na pia nilimwambia aje amevaa mavazi yake kabisa ili asikupe kazi kumuelewa. Anachekesha sana. Na aliniomba nije nikuombee kwako ili tuweze kumsaidia kwa sababu ana malengo yake ya kufika huko mbali kuwachekesha watu.
Sawa sawa. Huyu jamaa nishai kuonana naye.
Mnafahamiana?
Ya, ile siku ambayo tulikuwa tunazungumza na Ramani ya Maisha, nilivyomwambia amlete yule jamaa ambaye atatafsiri lugha yake ya Kisukuma kuelekea kwenye Kiswahili ili mimi niweze kuelewa zaidi. Wale waligombana sana, walipigizana sana kelele. Nakumbuka nilikwambia. Kwa kutokuwaelewa kwangu ikanibidi sasa nitafute msaada. Bahati mbaya akawa amepita huyu. Si niseme bahati mbaya, si bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Bahati nzuri. Akawa amepita, nikamuita kwa lengo la kumwomba msaada ili aweze kutatua yale mazungumzo ambayo mimi nilikuwa siyaelewi, kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa naona kama makelele tu na kero. Kwa hiyo nilimuona ile siku na leo ni kwa mara ya pili.
Umesema jina watu nani?
Manjegeka.
Aha. Unachekeshaga humu?
Pote wananifahamu kuanzia Makatoro, Geita, Wamugasa, Kabindi. Unanipata mimi ndo Manjegeka.
Oh.
Na ikizaka naitwaka paka mimi msibani. Kwenda kuwachekesha. Na wachekeshaga mimi nikikuta wako wanalia. Mimi naongeza zaidi. Yaani ni kama gari unaongezea mwendo.
Safi sana. Naitwa Kitimbu.
Kitimbu.
So mpu, Kitimbu. Yaani usifanye kitimbu kama unatema kitu. Ni Kitimbu.
Kitimbu.
Nilikuwa na wasiwasi hata ile siku kwamba huyu kidogo dishi lake liko kwenye mpapai.
Kwenye zizi.
Zizi. Safi.
Ndio maana nachekesha. Ukiniambia tucheke tunacheka. Naweza nikakuchekesha wewe ukaenda kujisaidiaka wewe.
Sasa we bwana unataka msaada gani? Kwa sababu mimi pamoja na mke wangu na jamaa mmoja anaitwa Aje Farm ni watu ambao huwa tunafufua vipaji na kuendeleza vipaji vyao. Sasa wewe tukusaidie nini katika sanaa yako ya uigizaji wa comedy? Kukutengenezea movie na baadhi ya wasanii wachekeshaji wenzako, ama kukuandalia show za live kuweza kufanya maeneo mbalimbali ili uweze kufanikiwa?
Hii kwanza kaka, mimi nitashukuru. Nilikuwa napenda unibebe wewe mgongoni, mimi niwe juu.
Mimi siwezi kukubeba mgongoni, labda nitakubeba kwa kukusaidia kukupa pesa.
Nikachekeshaga mimi, nakupa example.
Unasema?
Uone example.
Sio example, ni example.
Example. Example. Unaona?
Anachezesha sikio, yani anachezesha peke yake. Wakati kitu kama hicho mimi siwezi, au unaweza mtu ona?
Sio sikio tu.
Yaani kama mimi nikitaka kuchezesha sikio lazima nifanye hivi. Sasa sijajua kama tunacheza hapo.
Nili kipaji tu, ndio maana naitwa Manjegeka mimi.
Unajua tukikaa na huyu tunaweza kujikuta tunacheka kijinga hapo watu pembeni wanatuona kama si wote wewe. Sio unajua? Ukimfukuza chizi na wewe chizi.
Likiwa tunapanda tunafanya Manjegeka. Shooting. Manjegeka.
Ndio.
Shooting. Manjegeka.
Safi.
Wananipendaga mimi.
Najua. Kwa hiyo wewe kama unaweza kuchezesha masikio yakawa yanapishana hivi kama sungura, yaani wewe unatufaa sana.
Sio masikio tu wewe. Nachezeka vyote.
Vyote. Lakini kwa sasa sitakuruhusu uendelee kutuchekesha kwa sababu mimi nitacheka sana.
Haya, karibu.
Haya, kwaherini.
Haya, karibu sana.
Haya bwana.
Jamani, watu wana vipaji. Yaani nguo yake tu tayari ni kichekesho tosha, sio?
Sasa najiuliza ile jinsi silikuwa nzuri kabisa akaichana chana au ndo alinunua hivyo hivyo?
Ni wanasema sanaa ni ubunifu, kwa hiyo pale amebuni. Alikuja kwetu sio chini ya mara moja kuja kutuambia kwamba wewe ni mume wake na yeye ndio mama mzazi wa hawa watoto. Lakini lengo la kutufuata sisi na kutuambia alichotuambia ni kwa sababu ameona sisi tuko karibu sana na wewe kupitia mfumo wa maisha yako ya sanaa, vile tunavyokusaidia. Hii leo ni kama mara ya tatu tukaona ngoja tukutane kwa pamoja ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuelewane, na ikiwezekana basi kama kuna tatizo la namna yoyote, hilo tatizo liishe leo leo. Sasa naomba uthibitisho kutoka kwako. Je, ni kweli unamtambua kama mkeo?
Ndiyo kaka.
Sawa. Sasa lengo ni kumwombea msamaha. Tunaomba umsamehe ili uweze kuishi na mkeo na alee watoto zake.
Kaka, siwezi.
Sijui umekwazwa na lipi na huyu mke wako, lakini nitumie nafasi yangu kama kaka yako, mtu ambaye tunashirikiana katika utafutaji wa riziki kupitia sanaa yako. Naomba sana zaidi ya sana umsamehe mke wako, kwa sababu wewe ni msanii. Msanii ni kioo cha jamii. Unajua, ukiwa na hasira sana na mwanamke uliye naye ama unayeishi naye kama mke wako, kuna uwezekano usiishi na mwanamke yoyote katika ulimwengu, kwa sababu akili ya mwanamke haina tofauti na kenge. Kenge ana uwezo mkubwa wa kukimbia mvua tena kwa spidi kubwa, alafu cha ajabu anakimbilia kwenye mto. Tujiulize, anakimbia ule mlio wa mvua yenyewe ama anakimbia yale matone ya maji? Kama anayakimbia matone ya maji, kwa nini akimbilie kwenye mto ambako kuna maji kabisa na anatumbukia? Yawezekana aliondoka kwako wewe kwenye maisha yako akiwa anaamini kule anapokwenda ndo pazuri sana kuliko alipo.
Ona sasa, amerudi kwako. Sasa basi, tuishi nao kwa kuwaelewa zaidi. Tutabadilisha sana wanawake, sidhani kama kutakuwa kuna faida ya namna yoyote. Huyu bado ni mkeo na wewe ni msanii. Sasa sidhani kama unaweza kubeba watoto kwenye show zako. Lazima watoto wabaki na mama yao. Kwa namna yoyote, hawa watoto hawatakiwi kulelewa na mama tofauti na huyu. Watateswa, watateseka. Hawa bado ni watoto wadogo, wanahitaji mapenzi ya mama OG. Na ni huyu, sio kuwaletea mama tofauti. Watateseka bure. Unaweza kwenda kwenye shughuli zako za mziki ukarudi kwa kukuta watoto hawajala. Hawawezi kuongea kwamba baba leo hatujala. Utaona tu akidhoofika. Wanapoteza mionekano yao.
Mimi najua wewe unaumia sana kuhusu hawa watoto, lakini mimi nimeshazoea. Maana yeye mwenyewe alitamka kwamba nikae mwenyewe na maisha yangu. Mimi naona tu kaka, ni hali ya kawaida tu kwangu, nimeshazoea. Watoto wanakula kama kawaida, nimeshazoea. Mimi naona tu labda kaka mniache tu, naona kama vile mnanipotezea muda.
Kwani umemfanyia kitu gani mmeo? Basi muombe msamaha mume wako, muombe msamaha.
Bane mume wangu. Sijakataa, wakati naondoka nilizungumza maneno mabaya sana, lakini na mimi ni binadamu. Nimetambua makosa yangu mume wangu, na ndio maana nimerudi kuomba msamaha. Nahitaji msamaha wako baba yangu.
Tunaamini kabisa tendo analofanya msanii linatakiwa liigwe na watu wanaomzunguka yule msanii. Haiwezekani ukawa unaimba jumbe mbalimbali katika nyimbo zako alafu ukawa unaimbia watu ili wabadilike, aliyakuwa wewe mwenyewe ubadilike. Haiwezekani. Tunaomba wewe mtu wa kwanza kubadilika, alafu zile nyimbo zako zikawabadilishe wale wengine. Kwa hiyo wewe kuwa mfano, kwa sababu ni kioo cha jamii. Si kama unanielewa kakaangu?
Nimekuelewa, na mimi namsamehe mke wangu.
Mama Neema, wachukue wanao, ameshakubali. Mtazungumza mambo yenu mkiwa nyumbani kwenu. Na wewe uwe mjanja, kuwa mjanja hata kama unapoondoka naye mkiwa nini ndani ya nyumba, fanya unayoyajua ili arudishe hali yake alionayo.
Haya. Nendeni kwa mama. Ndio.
Wewe ni binti bwana, kuwa mtundu mtundu.